Sasa sisi tunasema hatutaki maandamano ya Sabasaba hapa Vihiga, haitakuwa kule. Watoto wetu wa Nairobi, we are urging you, don't participate in those demonstrations. They are not good for the country, okay? Are we together?
Na vijana nyinyi mtulie. Vile mmesikia Collins akisema kesho kuna wale wanaitisha maandamano, maandamano. Sisi Vihiga ni watu wa amani, si namna hivyo? Nyinyi ni watu wa fujo? Si nyinyi ni watu wazuri? Sasa huyu Riggy G saya anatuita kuzo kuzo, na last time alikuwa anasema mlima mlima mlima. Alijua sisi kuzo tuko si alitukataa, akasema sisi hatukupeleka kura ya kutosha, yeye ndiye achukue kila kitu. Alikuwa anaimba tu mlima mlima mlima, na akasema mambo ya fujo hakuna. Na wengine tulifukuza tukaimpeach yeye, mlima mlima mlima. Anasema watu waende Sabasaba. Mnakubali hiyo mambo ya Sabasaba? Gachagua afanye nini? Gachagua afanye nini? Mna wanajiita Gen Z, na mimi naona nyinyi ndio Gen Z mmejaa hapa. Kalonzo ni Gen Z. Kalonzo ni Gen Z. Martha Karua ni Gen Z. Muturi ni Gen Z.
Lisi akhumanya mba. Numbola lero bana bowira mubwengi syakhumanya.
Angalia mavazi na sura vile iko, angalia vile iko. Si mambo ni bam. Tumekuwa na wanaume wawili kama governors wa Vihiga, sasa tembea tembea. Na Madam Adagala, sifa zako au watu wanazijua. Wamelia wana Mheshimiwa Muhiga. Muhiga tulifanya naye kazi, alikuwa muungwana.
Oh, bwana. Kolo, sema kolo. Asanteni sana. Naitwa Jana Jokwa Longi sawa sawa. Kijana, kuna kitu moja ilitukera sana juzi. Kijana wetu ndio masuala yao yawe mepesi na kutatuliwa.
Mmekubali, mnasema ni Kolo 2027. Yeah. Mnaweza beba mkono juu tuseme Kolo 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 Kolo.